Asante John. Pia pole kwa kukuchosha.
Kwa kunichosha? Kwa uzito gani uliokuwa nao? Ngoja nikachukue dawa nije nikuchue.
Hapana, nitakuwa tu sawa kesho nikiamka.
Acha ukorofi. Hukufundishwa shule kuwa usipoziba ufa utajenga ukuta. Nakuja. Pole.
Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. For mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Macho yako ni mazuri sana. Ukiendelea kunitazama hivyo, haki ya Mungu siku mbili nakonda.
Amna bwana. Nilikuwa
Yes? Ulikuona?
na kuangalia tu.
Natumai kufikia kesho utakuwa sawa.
Asante.
Sawa. Usiku mwema.
Na wewe pia.
Bye.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah. Love me again. Ah.
Baby, unampenda Amanda? I thought we are forever Wakanda. Wait, is she from Kenya or Uganda? Oh, you better in Kigali, Rwanda. Hey, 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 Nalia. Oh, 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 Naomi. She tell me why in the middle of the night your phone is lingi lingi. Hello King. Morning. Vipi? Bado umelala? Sawa. Unaweza kuja kunipitia hapa nyumbani. Nina mazungumzo na wewe. Please, ni muhimu. Johnny, ngoja tuone kama utaweza kuvumilia nikimpa attention mwanaume mwingine.
Dad.
Yes.
Mbona mama simuoni hapa?
Ah. Kumbe hakukuaga. Mamako aliwahi kwenye biashara zake. Kuna wateja walikuwa wanamsumbua. Vipi? Suzi amewahi kazini?
Hapana.
Yupo chumbani kwake anajiandaa.
Okay, fine.
Oh, Sandra.
Ndio. Karibu.
Ah, asante. Oh.
King. Umefika wakati mwafaka. Karibu breakfast.
Oh, shukrani. Mimi niko full mzee. Mzee, shikamoo.
Ah, maraba. Nimeshangazwa sana na ujio wako. Kumbe umeshakuja Tanzania.
Yeah, nina muda kidogo, lakini nadhani nikipata time tutakuja tuzungumze.
Sawa. Naona hata umebadilika sasa hivi. Mambo yako ni ya Kimarekani Marekani.
Shikamoo baba.
Maraba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Naona muda wa kazi mama, eh?
Yeah. Johnny, mimi natangulia na King. Nina mazungumzo naye.
Sawa.
Sasa mimi basi.
Baadaye.
Nabonga fresh.
Ah, poa.
Oh, sikutegemea kabisa kupata simu yako leo. Vipi? Kila kitu kipo sawa?
Yeah, kila kitu kipo sawa. Pia samahani kwa kilichotokea juzi kule ufukweni.
Ah, usijali. Kila kitu kipo sawa. Niambie. Umeniita hapa ili niendelee kupatanisha mahusiano yako na John?
Hapana, nimekaa nimetafakari. Nimeona huwezi kumlazimisha mtu akupende. Habari za John nimeachana nazo. Abaki tu kuwa rafiki yangu.
Super. Sikutegemea kusikia hilo. Imekuwa surprise sana kwangu. Usiniambie kwamba umeamua kumove on. Suzy, hongera sana kama umefikia maamuzi hayo. Lakini mimi binafsi nilitamani kuipata hiyo nafasi Suzy. Ila
Najua King unanipenda. Na safari hii nataka niwe mpenzi wako.
yani unamaanisha kuwa wewe uwe mpenzi wangu? Serious? Ni kama sijakusikia vizuri au nimekusikia ipasavyo. Umesema?
Ndiyo, nataka nianzishe mahusiano na wewe.
Wow. Oh my God. Yaani ina maana uko tayari kuanzisha mahusiano na mimi na ukamsahau kabisa kuhusu John.
Ndiyo. Tena nikamsahau mazima yani.
Jaribu kunitoa kwenye hii ndoto ambayo naota. Unajua sipendi utani kama huu. Utanifanya nipandishe wazimu ujue. Asubuhi Suzy.
Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikinuna ananisamehe.
Umeamini sasa?
Mtoto ananideke, anatema na mate
Hapa sasa.
na nikikosa ananisamehe.
Yani hapa sasa ndo nimeamini kuwa sipo ndotoni. Najiona kama nipo kwenye dunia tofauti ya mahaba. Umefanya siku yangu imekuwa special Suzy. Sitaki kuamini hiki. Hebu ngoja kwanza niende nyumbani alafu nitarudi tena, maana sikutarajia kukutana na kitu kama hichi. Suzy. Aya. Wow.
King, Utanisamehe. Nafanya hivi ili nimpate John. Sina njia nyingine tofauti na kukutumia wewe.
Wini,
Be mama.
hebu nipekea mandazi dukani.
Oh, alafu nilisahau mama. Mama pia amesema leo afungui duka. Sasa sijui tutayapeleka wapi.
Hivi wewe una akili kweli eh? Unaniona ninavyoponda unga eh? Ninavyochoma maandazi nakuletea za kuniambia upumbavu wako.
Lakini mama ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani? Kwa hiyo namwaza wewe mpumbavu mwenzio, si ndio?
Alafu mama, mimi sitaki kulisikia tena hilo jina. Mimi simtaki huyo mtu kabisa.
Ndio unavyosema hivyo. Kesho na kesho kutwa nitakuona hapo unanyanyua mbariga zako hizo, unafuata huko kwao.
Mama, safari hii niko serious kabisa. Kama utaniona na huyo ji, ujue sio Winnie.
Tuone. Na ufunga huu mdomo wangu, macho ndio tukaongea. Shika, peleka kule gengeni. Yapeleke gengeni kwa Muha. Yako 4,000 hayo.
Mtoa madogo.
Umbea tu, mbona wewe kuchoma unashindwa, unakaza kuzurura tu. Tanganyika nzurure imekujaa tele.
Wini. Wini. Ina maana ndo unapita bila hata kunisalimia mpenzi wangu?
Salome yangu sio chakula kwamba utakufa njaa nisipokusalimia.
Wini, najua una hasira na mimi, lakini hapa ndo nilikuwa nakuja nyumbani kwenu ili tuzungumze mimi na wewe kipenzi changu.
Ongea na nani? Sitaki kuzungumza chochote na wewe. Endelea na wewe mzazi mwenzako. Mimi wa nini?
Samahani, najua nilichelewa kukuambia hili. Sali atakuwepo pale nyumbani kwa siku kadhaa tu, lakini nakuhakikishia mpenzi wangu, hakuna chochote kitakachotokea kati yangu mimi na Sali.
Wewe mpuuzi kweli yani. Hivi mimi ningelala chumba kimoja na ex wangu, alafu kesho nikakwambia kwamba hatujafanya chochote, ungeniamini wewe?
Yaani
Nini? Au ndo ule msemo anasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu? Ji, sitaki haya mapenzi ya kunipa presha kila siku. Wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee maisha yangu. Kwani kuna nini kimeharibika ji?
Wini, mi siwezi bila wewe.
Huwezi eh? Unaona raha sana kila siku ninavolia eti. Sitaki ji, naongea kwa mara ya mwisho sitaki.
Wini, Wini, Wini.
I find love for me. Darling, just drive right in. Follow my lead. Well, I found God, beautiful and sweet.
King, ofisi yangu imekuwa klabu sasa. Na nilitegemea kukuta ofisini, ndio unafika saizi.
Oh, come on. Nilipitia kwanza nyumbani mara moja kwa sababu leo imekuwa ni siku adimu sana kwenye maisha yangu. Naachaje kuwa na furaha? I'm so happy, happy, happy. King mimi jamani. Mungu anipe nini?
Kuna nini kinaendelea?
I'm in love. I'm in love. I'm in love, bro. Wale wazungu wanasema I'm in love. I'm in love. Celine Dion. Yeah.
You are in love? With who?
John, John. Unafikiri atakuwa ni nani mwingine? Eh? Suzy. Can you imagine, bro? Nimetumia nguvu nyingi sana na mbinu kubwa Kwa miaka mingi mno, ili mradi tu nimpate Suzy. Lakini finally Suzy mwenyewe ameamua kuongea ukweli. Tena kirahisi mno, wala bila hata kutumia nguvu bro. Eh? She can say yes.
Hebu subiri kwanza. Suzi huyu ama?
Yani Suzy King, Suzy King. Yani hapa ni pete tu kilichobaki baba. Shwa, imeisha hiyo. Eh? I'm so happy bro.
Hongera sana. Maana ni kitu ambacho ulikuwa unapambania muda mrefu sana. Na leo kimetimia. Na hisi sasa utakuwa na furaha.
Sana. Tena sana kuliko hata nilivyokuwa nikifikiria awali. Ha? Can you imagine? Kwa mwanamke kama yule aliye kamili, aliyeumbika, ni mwanamke ambaye popote pale unaweza kupita naye. Eh? Nitakuwa natamba. Hata nikitoka nikisema natoka naenda from America, eh? Nikisema naenda South Korea, nikisema naenda North Korea, natamba bro. Naweza nikamshika mkono popote. Just imagine, eh? Okay. Acha kwanza nikamuone, then nitakuja tuendelee na maongezi. Okay?
Kuwa makini.
Okay. Umedoda sasa hivi.
Take care.
Una delay sana. Vipi hapa? Niko sawa? Nisije nikajizalilisha huko.
Uko sawa bwana. Why?
You see? Meda.
Usijole bwana.
Baba, mimi natoka kidogo, naenda zangu gengeni.
Gengeni?
Ndio.
Kwani vyakula ndani vimeisha?
Hapana baba. John anapenda sana mlenda. Aliniomba nimpikie. Kwa hiyo ndio maana natoka naenda gengeni kuchukua mahitaji.
Ah. Sawa. Kumbe sasa hivi John amepata mpikaji wa chakula anachokipenda. Maana hiki chakula anakipenda sana. John na mlenda, usimwambie kitu chochote.
Sawa baba, basi mimi naomba niende.
Ah, sawa. Sandra.
Abe baba.
Subiri kidogo. Shika hii pesa. Utafanyia mahitaji yako.
Lakini baba.
No. Fanya mahitaji yako. Usijali chochote mwanangu.
Asante.
Sawa.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Sali. Hebu naomba tuongee mara moja.
Kuna nini niambie?
Unajua hili siwezi kulifumbia macho. Ni lazima uondoke nyumbani kwangu.
Nini? Hivyo je, umesahau nilichokuambia jana?
Sali, yule ni mtoto wangu. Alafu simtumie mtoto wangu kama kigezo au chambo cha wewe kunitumia mimi. Kwa sababu yako wewe unajua mahusiano yangu yanaenda kuvunjika.
Nilijua tu. Umezunguka kote. Nilijua tu mwisho wa siku amerudi kwa Wini. Sasa sikiza nikwambie. Hapa mimi sitoki.
Yaani utaondoka. Hivi kwa nini unaniganda sana? Mimi na wewe tulishaachana. Yale ya zamani yote ni historia tu.
We! Alafu tena kwanza usinipointi. Sikiza nikwambie. Siondoki hapa G. Tena mmenitibua kichaa changu, siondoki.
Sali, naingia ndani.
Naenda kukutolea vitu vyako vyote. Sijui umenielewa?
Subutu. Hivi unanijua vizuri lakini wewe? Yaani jaribu kutoa vitu vyangu. Yaani fanya kama unajaribu. Nenda namchukua mtoto, naondoka naye natokomea huko kusikojulikana. Yaani hutoka umuone maisha yako yote. Usinipime, usinipime G.
Kwa unanitisha? Unanitisha?
Haunijui. Yaani wewe haunijui. Alafu sasa nikwambie, kuanzia leo tamia hapa moja kwa moja. Naenda kuchukua mabegi yangu yote hapa hapa na mtoto wetu tumle pamoja, kama kukojoa atukojolee wote kwa pamoja. Unadhania la eh? Mimi nahangaika huko naekaeka, wewe umerelax huku. Wini wini. Nasikia garaa eh?
Hivi wewe unajua nitakubomoa wewe.
Napaswa nimpigie Sandra. Nahisi atakuwa ameboeka sana.
Hello. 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 John, mbona huongei? Uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa. Vipi, uko mwenyewe nyumbani?
Ndiyo, baba ametoka mara moja. Na unarudi saa ngapi nyumbani? Maana chakula unachokipenda tayari.
Kweli?
Ndiyo, itabidi uwahi ili kisipoe au nikuwekee kwenye hotpot.
Usijali. Niweke kwenye hotpot na nitajitahidi kuwahi. Asante sana Sandra. Sijui hata.
Kawaida tu. Vipi, unakuja saa ngapi?
Nitajitahidi niwahi. Hivyo muda si mrefu nitakuwa hapo. Vipi? Unataka nije sasa hivi?
Hapana, nilikuwa nakuuliza tu.
Sawa. Take care.
Sawa.
Sandra.
John, natoka na King. Na nadhani ameshakwambia kuhusu mahusiano yetu.
Ameshaniambia na nimefurahi sana. Maana ni alikuwa anakufukuzia muda mrefu sana.
Umefurahi mimi kumkubalia King?
Suzi, unataka nilie? Hili jambo lina furaha. Tena muda si mrefu tunaweza tukala wali.
Nadhani ulisema unataka kutoka na King. Hivyo ni vyema ungewahi kwa sababu muda ofisini umeisha. Na pia ukitoka usisahau kufunga ofisi. Sawa?
Johnny. Johnny.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi. Labda njia yangu mi haifai, haifai, nampenda hanipendi, hivi why, hivi why?